Hivyo ukaambia you're not my type.
Kwanza yeye mwenyewe atakuwa sio type yangu by that time. Mimi kama nikimsupport mtu akija kusema kwamba you're not my type, siwezi nikamsupport mtu afu mimi nikabaki chini. Mimi kama tukisupport wewe unapanda, najua na mimi I make plans na mimi kupanda. Kwa hiyo itapofika kipindi unaona kama I'm not your type, na mimi nishafika somewhere that I don't even need you as well.
Alright, unafanya biashara zako, tunakuona una influence baadhi ya makampuni kama hivyo, unapata endorsement. Unatamani siku usafiri, na kama inatokea unasafiri from now unaenda abroad popote, itakuwa ni nchi gani na utaenda kufanya nini?
Kwa sasa sijafikiria kwa sababu siwezi nikafikiria kusafiri abroad wakati Tanzania yenyewe sijaimaliza. Yaani hapa mimi mwenyewe kwenye journey of content creation nimesafiri tu kwenda Arusha tu na nilienda na Genius Solutions. Kwa hiyo yani siwezi nikafikiria, unajua wanasemaga if you want to start making change au kufanya vitu tofauti, anzia nyumbani. Ndio maana hata mimi iftari nimeanzia hapa nyumbani. Kwa sababu you can't go to wider spaces kama kwenu bado hujapaka naniliu. Kwa hiyo mimi kufanya journey yangu ya content creation, intention yangu kwanza ni nijitahidi Tanzania nitembelee sehemu nyingi nyingi, alafu ndo tuende huko sehemu zingine.
Umegundua nini sasa ulivyoenda mikoani? Nakumbuka kuna kipindi kile Dio aliwahi kushauri serikali akasema content creation nzuri inapatikana maeneo ya nje ya Dar es Salaam, vijijini huko ndani ndani. Wewe ulivyokuwa huko Arusha umezunguka baadhi ya mikoa ambayo umeshawahi kuzunguka, ni kweli una prove kwamba sehemu za nje ya Dar es Salaam pia ndo zina maeneo mazuri zaidi ya kupata vitu vipya? Is it?
Yeah, it's true.
Why sasa mnang'ang'ania Dar es Salaam sana?
Hatung'ang'anii, sasa tunakaa hapa na nauli ya kwenda huko hatuna.
Kitu gani sasa ambacho ukikutana nacho mtaani ukaona kabisa oh my god, hiki nimekuja Arusha, natakiwa hiki nikiwe nacho, hiki nikipata nafasi ya kupata budget ya kuja kukifanya unakifanya. Kitu gani kilikuwa?
Vitu vingi, na kama unavyojua mimi content zangu ni kutembelea sehemu ambazo tunasema zile sehemu ambazo labda sio za watu wenye pesa pesa, alafu pia kuonyesha yale maisha ambayo ya watu, unajua watu wengi ukifuatilia content nyingi za Arusha utaonyeshwa zile sehemu ambazo sehemu za utalii utalii, lakini kuna sehemu kama hizi Manzese. Ushawahi kuona kwenye mambo ya utalii sehemu kama Manzese?
Hapana.
That's hivyo ndo vitu mimi I really love showing kwamba kuna part of Tanzania ambayo we don't show. Unasubiria uangalie kuna movie, yani mimi nikitaka kukumbuka kwa uhalisia wa maisha yangu labda niangalie mazingira hapa kwetu au niangalie movie ambayo imeigizwa na Uganda. Mimi naona Arusha kuna sehemu zile sikujua kama kuna Arusha ile pale. Kuna Arusha tofauti tunaonyeshwa, kuna sehemu nyingi sana za Arusha tukuonyeshwa. Kwa hiyo I was like hichi kitu ingefaa kuonekana kwenye sokoni ama nini. Most of the time kwa sababu nilienda mimi ndio cameraman wangu mwenyewe na nini, kwa hiyo inakuwa ngumu. Kwa hiyo sehemu zipo nyingi, yani content creators tuna, yani unajua content creators Tanzania tuko wengi, lakini hatuko wengi bado, yani bado soko la content creators bado lipo kubwa, lakini pia internet yenyewe ni matatizo. Unasema soko la internet ni naniliu, internet yenyewe ni matatizo. Kwa hiyo ukiachana na hizo bilioni 1, serikali bilioni 50, bilioni 2, sio bilioni 2.
Bilioni 50. Bilioni 50 zimeongezeka kutoka kwenye 20 mpaka 50.
Hai! Haya hizo bilioni
Lakini sasa hivi mko wengi humo, kuna waandishi wa habari pia humo, kuna wanamuziki na
ndio content creators ni watu wengi. It doesn't matter tuko wangapi, lakini ukimpa mtu hela haisaidii kama internet is still a problem. Mimi siku ile nafuturisha hapa my first iftar, umeme ulikatika hapa. Iftari inafanya giza. Giza, yani iftari imefanywa giza. Haya niambie sasa, what is that helping me a content creator? Kuna swala la umeme, kuna swala la internet. Hivyo pia vishughulikiwe. Ukiachana hizo bilioni 50, sijui bilioni 100, sijui ni ngapi, kuna masuala ambayo vital things ambayo content creators wanahitaji vishughulikiwe hivyo, ndio pia mambo ya bilioni 2 yaje. Kwa sababu content creators kuna watu ambao wanaweza, kuna kitu nilisikia recently, kuna kampuni ilikuwa inataka kutafuta content creators wa mikoani, mikoa fulani ambayo ipo interior interior, ilishindwa kwa sababu hamna content creators wanaojulikana wapo sehemu hiyo. Hawajulikani kwa sababu gani? Inawezekana they don't have phones, inawezekana pia they don't have internet. Unataka kuniambia kwa Ruvuma kila sehemu kuna internet? Dar es Salaam tu hapa nikikaa hapa mimi kwetu hapa, mimi natumia fiber. Kuna kipindi nilikuwa natumia internet ya mtandao fulani hapa tu Manzese, Dar es Salaam, japokuwa ndo sisi hatuchukuliagi wa muhimu sana. Hatupewagi umuhimu. Kwa unakuta hata internet vitu vingi hatupendelewi sana, hata maji huku pia ni tatizo. Maji yanaweza kukata. Mimi nisiongee maneno mengine, nyamaze. Lakini ndio hivyo, kuna sehemu kama hizi da pia maji hamna, internet hamna. Niambie huko mikoani kutakuwa kuna sehemu ambazo internet ipo everywhere? Yeah.
Sawa, ukiwa sehemu ya mchakato wa bilioni 50 kama content creator na mtengeneza maudhui, Niambie, apart from you, nani anaweza kuwa wa kwanza wewe kumpa fedha? Yani ukasema content creator huyu atakuwa wa kwanza mimi kumpa hela kwa sababu yuko hivi, yuko hivi, yuko hivi, anagusa baadhi ya vitu vya kijamii labda au nini, tole sababu zako zote za msingi. Apart from you.
Siwezi kusema nani kwa sababu nitakuwa kwenye position ya kuchagua wengine, kuona wengine wana deserve, wakati kwapo watu wanao deserve ni wengi. Kwa hiyo I think every content creator has a chance, na najua, naamini serikali yenyewe itapokuwa inachagua yenyewe ina watu ambao inakuwa inajua kabisa huyo ana impact society, anafanya nini. Kwa hiyo I really don't want to put so much details kwenye swala hilo kwa sababu wapo content creators wengi ambao they are doing so much, vitu vingi sana vizuri vizuri.
Una hata mmoja ambaye unaona kabisa huyu?
Wapo wengi, ndio maana nasema wapo wengi, siwezi kumention mmoja mmoja.
Tajia ambao unawajua wewe watatu.
Mimi siwezi kuwataja jamani. Sitaki kupendelea kuonekana hapa nimewataja wengine kwamba wengine wana deserve, wengine hawa deserve. No, everyone deserves kusema kweli.
Ikitokea kuna list ya hata watu 100,000 wanatakiwa wapewe wote, wa kwanza unamwanza nani?
Si mwanzi mtu yote kwa sababu list pia siipangi mimi.
Jamani, kwenye kuanza kupewa si lazima patikane mtu.
Kamati sio kuwepo. Ndio sasa watapanga watu wengine, sio mimi.
Wote kupanga.
Mimi sitaki inaweza ikaniletea, ujue zinakuwaga na lawama hizi.
Kifupi utake kuwa kijumbe wa bilioni 50.
Hela hizi za naniliu zinakuwaga na lawama lawama. Kwa hiyo hapana.
Utaki matatizo mchaga.
Hapana.
Sawa sawa. Tuzungumzie tukio lako binafsi. So far mpaka sasa hivi maandalizi, lakini pia nataka kujua kipi ambacho uliwaza ukasema kwamba okay, sina kitu lakini natakiwa kutafuta watu. Kuna mwingine pia anatamani leo apate watu ambao kama umepata wewe ili apate nafasi ya kufutulisha kabla mwezi hujaisha. Huenda akajifunza kutoka kwako. Nini cha kufanya ili uwe na nafasi kama ya kwako, awe na nafasi kama ya kwako?
Cha kwanza ni nia. Yaani mwisho wa siku kuna neno natoka naenda span tofauti tofauti. Kuna neno kwenye Biblia linasema you will decide a matter and it will be established unto you. Kwa Kiswahili sijui linasemaje, lakini kwa Kiingereza linasema hivyo, you will decide on a matter and it will be established unto you. Kwa hiyo ni wewe mwenyewe kuamua. Unajua kila kitu tunachokitaka hapa duniani tutakipata. It's just a matter of time. Vitu vingi unavyotaka duniani you will get them. It's just a matter.
Kila kitu.
Vitu vingi, sio kila kitu mostly, nimekosea hapo. You will get them, it's just a matter of time. Kwa hiyo mimi nia yangu kwanza ilikuwa, nilikuwa tu na intention. Ile iftari ya kwanza pia nilikuwa na intention, nikaifanya, na ile japokuwa ilikuwa ina changamoto nyingi pia, kwa sababu kama nilivyosema umeme ulikuwa hamna muda tunafutarisha. Lakini pia it still happened. Kwa hiyo cha muhimu ni nia. Alafu pia kama nilivyosema hapo before, nimesema mwenye nacho huongezewa. Mimi kilichonifanya mpaka hii iftari ya pili iweze kuwa successful ni kwa sababu nilifanya iftari ya kwanza at a low budget na ikaweza ikawa haikuwa perfect, lakini ilikuwa at some point ilifana kivyake. Kwa hiyo kwa mtu ambaye ana nia anataka kufanya kama hivyo, mimi kitu cha kwanza ambacho ningependa kumwambia is that kitu chochote unataka kufanya kwenye maisha yako unahitaji nia. Watu hawawezi kuwekeza hela kwenye kitu ambacho hawana vision nacho. Wewe ndo unakuwa na vision ya kitu, alafu ile vision yako ndo unawapa. Yaani wewe ndo una spread it to the world. Watu watasupport ile vision yako baada ya wewe tayari kuiweka. Mimi napokeaga sana DM za watu wengi wananiambia hivi, dada, nataka kuwa kama wewe lakini sijui nifanyeje. Hilo ni tatizo. Wewe una vision, unataka vision yako, unataka kuwa kama mimi, sawa. Hujui ufanyeje, na wewe ndio uko na hiyo vision, inakuwaje wewe mwenye vision hujui ufanyeje? Kwa hiyo kitu chochote imradi kiwe accomplished, unatakiwa una nia, ile nia yako uifanyie kazi, uwe na kitu chochote, alafu watu wengine waje kuongezea. Kwa hiyo mimi nachoshauri watu ni kwamba kama mimi nilivyofanya, kama mnaona kisehemu kidogo, nyewe wenyewe mmeona, mmerecord, mazingira yenyewe sio mazuri, lakini at the end of the day japokuwa ni kidogo, lakini kuna kitu kinafanyika.
Nia imekamilika. Safi. Wewe ni Muislamu au Mkristo?
Both.
Unatuchanganya.
Zote zote.
Tupe jambo moja.
Zote zote. Mimi kwa leo mimi ni Mkrislamu.
Utazikwa mara mbili wewe.
Haina shida. Mimi ni Mkrislamu kwa leo.
Kwa nini? Ilikuwaje? Labda mzazi wa mmoja.
Sisi mimi sitaki ile tuwe divided eti mimi Muislamu. No, mimi ni Mkrislamu, tuendelee hivyo.
Nilikuwa nafikiri labda unaweza kukubali kwamba mimi ni Muislamu au Mkristo, lakini nimeamua nifuturishe, au mimi nimeamua tu niwafuturishe wote kwa wote, sababu pia ukiangalia mwezi huu tumepata neema, funga zimekutana za Waislamu na Wakristo. Kwa natamani kujua mimi binafsi kwa niaba ya mashabiki zako wanaokufuatilia TikTok, Instagram na everywhere, wajue kwamba je, wewe ni dini gani haswa, lakini imani yako imekutuma kufuturisha.
Imani inaweza kumfuturisha mtu yoyote jamani, inaweza kumtuma mtu yoyote jamani. Hata mpagani anaweza akashuka na imani akaita watu wakaja kukula chakula.
Dini yako dini gani, Anisa?
Kwa hiyo mimi sidhani. Mimi hilo swali I don't have an answer for it. Kwa kweli hilo hapana, hilo mtali cancel.